Tunapoenda kuanza ushirika wa leo Bwana, tunaomba ukaweze kuonekana, tunaomba ukaweze kutawala, tunaomba ukaweze kujidhihirisha na kujitukuza, maana wewe ni Mungu na kando yako Bwana wa majeshi hapana mwingine. Wewe ndiye uwezaye na uishie, wewe ndiye unastahili utukufu wote na heshima. Baba ni asante, Baba ni asante. Tumuinulie Bwana mikono yetu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako leo, nisamehe uovu na dhambi zangu zote, nioshe na unitakaze, nipe kibali mbele ya uso wako. Naomba nikubalike kupokea baraka zako, naomba nikubalike kuinuliwa siku ya leo, naomba nikubalike kuondolewa uzito wa maisha. Bwana wa rehema, niondolee uzito wa maisha, ondolea familia yangu na jamii yangu uzito wa maisha. Kuanzia siku ya leo, nipe urahisi wa maisha, urahisi wa mambo, niondolee uzito katika mambo yangu yote. Bwana wa majeshi, pigana vita vyangu, nipe ushindi maishani, ondoa hali yote inayonivunja moyo ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu. Chunguza moyo wangu, chunguza mwili wangu, na mambo yangu yote yachunguzwe na wewe. Naomba siku ya leo unisamehe dhambi na makosa ya jamii na familia yangu, yale walioyatenda yanayofanya maisha yangu kuwa mazito, nisamehe siku ya leo. Nioshe uovu wao, sahau dhambi zao, niokoe Bwana tokana na hali ngumu ya maisha. Niokoe Baba tokana na machozi na huzuni. Aliyefanya familia yangu ilaaniwe, aende na hiyo laana kwa jina la Yesu. Bwana wa rehema, niondoe katikati ya wanaolia, wanaomboleza, wanaoaibika maishani. Kuanzia dakika hii nainua mikono yangu, naomba rehema zako, naomba huruma zako. Wanijua vyema Bwana, bila wewe siwezi. Wanijua vyema Bwana, vita hii siwezi, na kuachia Baba uipigane mwenyewe na unipatie ushindi. Sema, kuanzia leo nimekataa mateso, kuanzia leo nimekataa kilio na huzuni, nimekataa ugumu wa maisha, nimekataa ugumu wa mambo. In the name of Jesus. Sema, Jehova, nirahisishie maisha. Omba dakika moja, Bwana akurahisishie maisha. Ingia katika maombi, mwambie Bwana akupe maisha rahisi pamoja na familia yako, jamii yako, in the name of Jesus. Baba, unaweza kurahisisha maisha, unaweza kumpa mtu maisha rahisi, unaweza kumwondolea mtu ugumu mfalme, unaweza kumwondolea mtu Bwana mbinguni uzito, kwa maana unaitwa Mungu na wewe ni Mungu wa ajabu. Kuna watu ulipatia maisha rahisi, kuna watu uliorahisishia maisha, walikuwa napitia ugumu wa mambo, walikuwa napitia ugumu wa maisha, lakini walipokuita, walipokutegemea, uliwapatia urahisi wa maisha. Bwana, Naomi ni mmoja wao, Bwana, Ruthu ni mmoja wao, waliopitia uzito wa maisha, lakini uliwarahisishia, walimalizia vizuri, kwa sababu Baba uliingililia maisha yao dadi wa uzima. Na mimi siku ya leo ninaomba kwa ajili ya wapendwa hawa, ninaomba kwa Ajili yangu, turahisishie maisha, tupatie Gosheni yetu katika jina la mwanao. Baba, tusaidie, simama na mahitaji yetu ya kifedha, simama na mahitaji yetu Bwana, mahitaji yetu ya maisha. Oh my God, nirahisishie maisha. Kila mtu omba, kila mtu omba, kila mtu omba, kila mtu omba, kila mtu omba. Mwambie Bwana akupe urahisi wa maisha. Mungu anaweza, Mungu anaweza kurahisisha maisha yako. Kuna watu waliokuwa na maisha magumu sana, watu kama akina Mordekai. Bwana aliwarahisishia. Alianza na vita, akaingia kuwa watchman, akataka kuuliwa, lakini alimalizia akiwa vice president wa nchi hiyo ya mji wa Susana. Mungu anaweza, Mungu anaweza kurahisisha maisha. Si Naomi ndiye huyo ambaye alipoteza bwana yake, akapoteza watoto wake, wakava, akawazika, akalia sana, akawa na maisha mazito, lakini si Jehova alifanya amalizie vizuri. Bwana anaweza kurahisisha maisha ya mtu. Bwana anaweza kurahisisha maisha ya mtu. Si alirahisishia maisha mtu ambaye anaitwa Bartimayo, alikuwa kipofu wakati Yesu Kristo alimuita akaitika, alimrahisishia maisha. Bartimayo akafunguka macho, akatoka pale. My sister and my brother, inawezekana, inawezekana in your life. Talk to God today. Aria na Ngai, aria na Ngai, mwire Mwathani hũthĩria mũtũrĩre. Aria na Ngai, mwire Mwathani hũthĩria ciana ciakwa mũtũrĩre, hũthĩria mũtũrĩre Mwathani, hũthĩria mũtũrĩre Ngai, nirahisishie maisha. Ta wĩhoere mũndũ wa Ngai, ta wĩhoere ma, ta wĩhoere. Ĩra Ngai akũhũthĩrie mũtũrĩre. Ndiũĩ nũ ũyũ ũkũritũhĩirie mũtũrĩre. Ĩra Ngai akũhũthĩrie mũtũrĩre. Ĩra Ngai eke ũndũ o wothe ahũthie mũtũrĩre waku. Ĩra Ngai ahũthĩrie ciana ciaku mũtũrĩre. Ĩra Ngai wĩna ũhoti Mwathani. You are able, Father, kurahisisha maisha haya. You are able, Father. Oh my God, turahisishie maisha. Nirahisishie maisha Bwana. Rahisishie Baba. Nirahisishie Jehova. Unaweza Baba, unaweza kurahisisha maisha, unaweza kurahisisha huduma, unaweza kurahisisha wokovu, unaweza kurahisisha maisha, unaweza kurahisisha mambo. Rahisisha siku ya leo, rahisisha siku ya leo, rahisisha siku ya leo. Tũhũthĩrie mũtũrĩre Ngai, hũthĩria ciana itũ mũtũrĩre, hũthĩria ciana citũ mũtũrĩre, hũthĩria Esther mũtũrĩre, hũthĩria ciana ciakwa mũtũrĩre, hũthĩria Grace, Faith and Joy, hũthĩria Ruth na Emmanuel, mahũthĩrie mĩtũrĩre Ngai, hũthĩria tũtungataga no mĩtũrĩre, hũthĩria Pastor Ben, Pastor Shiva, hũthĩria mũthĩnjĩri Pastor Maggie, hũthĩria mũtũrĩre Pastor Betha, hũthĩria mũthamaki mũthingu, mahũthĩrie mũtũrĩre Ngai. Akina Pastor Nicholas, wote tunahudumu na wao, akina Bwana wa mbinguni wa Ithaka, akina Wageshi na Tichana, wale wengine. Bwana turahisishie maisha. Mimi na mke wangu turahisishie maisha. Mimi na praise turahisishie maisha. Mimi na worship turahisishie maisha. Mimi na hawa wanacheza vyombo. Mimi na hao Bwana wanachukua video. Mimi na hao watu wako Bwana, turahisishie maisha. You are able, my Father, to do that. You are able, my Father, to perform this miracle. You are able, my Father, to heal. You are able to deliver. You are able to set us free, Lord. You are able, Jehovah God, to fight all our battles. Bwana wa uzima, turahisishie maisha Bwana. Ĩra Ngai ahũthĩrie andũ anyu mũtũrĩre. Gweta mũndũ mbere ya Ngai, ĩra Ngai amũhũthĩrie mũtũrĩre. Mwathani tũhũthĩrie, Tũhũthĩrie Ngai, tũhũthĩrie, nĩ ũritũhire Ngai, tũhũthĩrie. Ciana citũ nĩ iritũhĩirwo, cihũthĩrie. Andũ a ndungataga nĩ maritũhĩirwo, mahũthĩrie. Hũthĩria atumia a mũtũrĩre, hũthĩria anake a mũtũrĩre Ngai, hũthĩria athuri a mĩtũrĩre Baba, hũthĩria airĩtu a mũtũrĩre Baba. In the name of Jesus, tunajua economy iko juu, lakini Baba una uwezo wa kuturahisishia maisha. Tunajua economy iko juu, but we know one thing, Baba unaweza, Baba unaweza. Ngai no ũtũhe mũtũrĩre mũhũthũ. Una huo uwezo, una hizo nguvu, una huo uwezo, una hizo nguvu, una huo uwezo, una hizo nguvu. Turahisishie maisha Bwana. Naomba siku ya leo turahisishie maisha. Father, we thank you. Naomba aliye karibu na wewe shika ye mkono muombe. Wĩre Ngai amũhũthĩrie mũtũrĩre hamwe na famĩlĩ yake. Uambie Mungu amrahisishie maisha pamoja na familia yake. Shika mkono wa mtu muombe na yeye. Mwambie Mungu, kwa maana unaweza. Rahisishia huyu maisha pamoja na familia yake. Najua Mungu atakusikia. Najua Mungu atakutendea. Ona kuna mtu unaombea. Mwambie Jehova, rahisishia huyu maisha. Muhũthĩrie mũtũrĩre Ngai hamwe na famĩlĩ yake. Ngai mũhũthĩrie mũtũrĩre hamwe na famĩlĩ yake Baba. Hũthĩria mũtumia mũtũrĩre Ngai hamwe na famĩlĩ yake Baba. Angĩ maritũhĩirwo mũno Baba. Wengine wanasikia kujitia kitani, wengine wanasikia kujitoa uhai, lakini siku ya leo kwa ajili ya maombi yetu Baba arahisishie watu maisha. Baba arahisishie watu maisha. Ninanena na mtu anayenitazama, Baba akurahisishie maisha. Ninanena na mtu anayenifuata, Baba akurahisishie maisha. In the name of Jesus. Yamekuwa mazito ndio, lakini nanena nguvu za Bwana zinazorahisisha maisha ziingie juu ya maisha yako, zirahisishe maisha in the name of Jesus. Baba mwenye nguvu, hii familia irahisishie maisha, hii jamii irahisishie maisha, huyu dada mrahisishie maisha, huyu mzee mrahisishie maisha, huyu kijana rahisishie maisha in the mighty name of Jesus. Yamekuwa very hard, yamekuwa very hard, yamekuwa mazito sana. But my God, I know one thing, ya kwamba unaweza kuyarahisisha kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, kwa upako wako, kwa rehema zako, kwa uwezo wako. Rahisisha maisha Bwana, rahisisha maisha Bwana. Muombe, muombe, muombe. Ombea watu wake, ombea watu wa nyumba yake, ombea watoto wake kama anao, ombea watu wao. Ĩra Ngai amahũthĩrie mũtũrĩre, ĩra Ngai ahũthĩrie aciari ake mũtũrĩre, ĩra Ngai ahũthĩrie ciana ciake mũtũrĩre. Wapendwa, haya ni maombi muhimu sana mbele zako, mbele za Bwana na watu wenu. Watu wengine haujui wanapitia hali ngumu sana. Saa hii tunaongea na wewe, kuna mtu analia mahali. Saa hii tunaongea na wewe, kuna mtu analia mahali, kuna mtu anaumia. My God, warahisishie maisha wote wanaonisikiliza, wote wanaoninahudumia, wote wanaonipenda, wote ninaoitanishwa na wao, all members of this church, warahisishie maisha wherever they are, warahisishie maisha wherever they are, warahisishie Bwana in the mighty name of Jesus. My family, my God, warahisishie, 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 warahisishie wherever they are, warahisishie my children, my daughters, my sons, wherever they are, warahisishie in the Name of Jesus, my God, my friend, wherever they are, warahisishie in the name of Jesus. All members of this church, warahisishie. All members of our families, warahisishie in the name of Jesus. Turahisishie maisha Bwana, kwa maana unaweza. Tumepitia katika ugumu wa mambo, tumeng'ang'ana sana na mambo Bwana, lakini siku ya leo tunaomba leta urahisi wa mambo Jehova, leta urahisi Baba. Rikasotoribaboshendererebosearabi, leta urahisi wa maisha Bwana, leta urahisi Baba. Oh, mambo ni mazito, mambo ni magumu, mambo yanaturemea. Bwana wa mabwana, wameremewa na maisha, wameremewa na school fees, wameremewa Bwana na karo ya shule, wameremewa na house rent, wameremewa na makesi, wameremewa na uzito wa maisha. Oh, familia zimekuwa nzito, mambo yamekuwa magumu. My God, rahisisha maisha haya. You are able, Father. You are able, my God. You are able, my Master. I know, my Father, you are able. Oh, my sister and my brother, mwambie Bwana arahisishe maisha, anaweza. Anaweza kuyarahisisha, my brother, my sister. Bwana anaweza badilisha maisha yako kutoka leo yarahisike, yawe rahisi, yasiwe magumu tena. Anaweza Bwana, anaweza. Huyu Mungu ninayemwabudu, huyu Mungu ninayemtumikia anaweza. Nimetembea na yeye, najua anaweza. Ninakupa suluhu la maisha. Anaitwa Jehova mwenye kurahisisha maisha ya mtu. Haleluya. Ngai tuhuthirie muturire. Ngai tuhuthirie muturire. Niĩ na ciana ciakwa, niĩ na mũtumia wakwa Ngai, niĩ na kanitha waku Jehova Mũrungu ũrĩ tha, niĩ na andũ arĩa metanagio na niĩ, tũhũthĩrie mũtũrĩre Ngai. Turahisishie maisha Bwana, turahisishie maisha Jehova, kwa maana una nguvu na una uweza. Thank you, Lord Jesus. Father, Lord, I thank you. Unaweza, unaweza, jina lako la ajabu, unaweza, mwambie una urahisisha, unaweza, jina lako la ajabu, unaweza, mwambie unaweza, unaweza, jina lako la ajabu,
Unaweza,
Bwana unaweza,
unaweza,
jina lako
la ajabu, unaweza.
Mikono juu mbele za Bwana, mikono juu kila mmoja. Sema Bwana Yesu, hũthĩria mũtũrĩre. Uga Ngai wĩna hinya, Ngai wĩna ũhoti, hũthĩria mũtũrĩre. Sema ndagũthaitha Jehova, hũthĩria mũtũrĩre. Niĩ na andũ a nyũmba yakwa tũhũthĩrie mũtũrĩre. Sema nirahisishie maisha, mimi pamoja na watu wa nyumba yangu turahisishie maisha. Una huo uwezo Bwana, una hizo nguvu Jehova, turahisishie maisha. Sema ni ombi langu, popote walipo watu wa familia yangu, watu wa nyumba yangu, warahisishie maisha. Bwana wa majeshi, popote wamepanga laini, Popote wanagojea msaada, popote wanagojea kuhudumiwa, warahisishie maisha. Sema, kuanzia leo nimeyakataa maisha mazito na magumu kwa yeyote ambaye ameitanishwa nami. Sema, in the name of Jesus, tupatie urahisi wa maisha. In the name of Jesus, tupatie urahisi wa maisha. Sema tena na sauti, in the name of Jesus, patie urahisi wa maisha. In the name of Jesus, patie urahisi wa maisha. Sema, Jehova, tupe urahisi wa maisha. In Jesus name. Amen. Tunaweza tukaketi.